Mtazamaji, tuondokee ya masuala ya maandamano, tutakuwa tukirejea dakika chache kutoka sasa, lakini nikupe hii. Rais William Ruto amekemea idara ya mahakama baada ya kukataa kuondoa marufuku ya utekelezaji wa sheria ya matumizi ya fedha mwaka 2023. Kwenye shambulizi dhidi ya koti, Rais amekashifu wanaotoa maamuzi anayodai yanahujumu mpango wa kuwapatia ajira mamilioni ya vijana kwa minajili ya siasa za kujitakia makuu. Shambulizi la rais dhidi ya mahakama ni kugeuka ghafla na ahadi aliyotoa alipoapishwa rais kwamba utawala wake utaheshimu maamuzi ya mahakama kinyume na mtangulizi wake. Duncan Khaemba anaripoti.
Siku yake ya kula kiapo kama rais wa awamu ya tano tarehe 13 Septemba mwaka jana, Rais William Ruto alitoa ahadi kochokocho ikiwemo hii.
My administration will respect judicial decisions while we cement the place of Kenya as a country anchored on democracy and the rule of law.
Lakini sasa ni kana kwamba mambo yamebadilika baada ya mahakama kukosa kuondoa marufuku ya kupiga breki utekelezaji wa sheria ya fedha siku ya Jumatatu. Hapo jana Rais Ruto alishambulia mahakama ikiwa ni wazi kwamba nadhiri yake ya awali kwa idara ya mahakama sasa imevunjwa.
Na hata wale muko na maamuzi mahali muko, mjue ya kwamba you cannot sabotage the employment of a million Kenyans because of selfish political interests. I want to assure you that my administration will respect the independence of the judiciary, will respect the independence of all the other institutions.
Na ili kuweka mambo peupe na mchana, Rais alionekana kukerwa mno na kutangaza hali ya hatari.
Na mimi siwezi kubali kwamba tuko na nchi ambayo watu wachache wanazuia ndio watu wengi wasifaidike.
Siku yake ya pili afisini, Rais alitangaza umuhimu wa kuheshimu sheria.
Let me say this for the record, that Kenya can only be better if we become a country of the rule of law. Any other route leads to anarchy and confusion.
Naam, wosia wa rais kuhusu hatari ya kutoheshimu sheria huenda ilikuwa tu ni wosia. Maandamano ya mara kwa mara ya wanaazimio na wafuasi wao bila shaka yanazidi kuliweka taifa katika hali tete. Chambile cha wahenga, ngoma ikilia sana hupasuka. Duncan Khaemba, NTV.